Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Kila madhabahu yote iliyokamata akili, mawazo na nyota yako ya baraka, kuanzia leo na kudisconnect kwa kila madhabahu yoyote yasiyofaa, madhabahu yanayokuletea kung'ang'ana, kuteseka na kuumia na kuonewa na delayment, na ifunja sasa in the mighty name of Jesus. Pokea uhai katika jina la Yesu.
Pokea.
Natangaza uzima.
Yes.
Upokee uhai mwanangu, pokea uzima. Kila madhabahu uliyokonektiwa nayo na kudisconnect kwa hiyo madhabahu, madhabahu inayotaka uteseke na kudisconnect nayo, na kuunganisha na madhabahu ya Mungu inayotaka upate kazi, familia yako ikae vizuri, ndoa yako ikae na amani.
Yes. Oh yes. Amen. Yes. Yes.
Natabiri ndoa yako kuwa na amani sasa.
Yes.
Pokea kazi nzuri na kudumu kwa hiyo kazi.
Yes.
Baba, nakumbuka kuna mtumishi wako mmoja hapa alikuwa akipata kazi anafanya mwaka mmoja anafutwa, na ukampatia kazi na leo amemaliza anaenda miaka 3.
Oh yes.
Naombea pia mwanangu huyo anapopata kazi afanye mpaka mwenyewe ainue mikono, hata kuwa na kikwazo wala na vizingiti.
Yes. Yes. Yes.
Wanadamu wanasema hakuna kazi Kenya ama mataifa mengine, lakini mimi nampa mwanangu funguo ya mamlaka, hata kama ni nje ya nchi ya Kenya, nimempa kibali kwa jina la Yesu. Nimekuregeshea position moja nzuri na mshahara mzuri, hakuna atakaye kudharau tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Licha ya kuwa mdogo kwa wote, ninakutangazia utabeba neema ya mahali hapa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimekubariki. Amen.
Amen.
Amen. Amen. In the name of Jesus. Natangaza kwa maisha yako sasa, kila chochote unachonenda kufanya katika maisha yako, kama ni biashara, kama ni kazi, chochote utagusa na mikono yako, nimekudisconnect na madhabahu ya kushindwa, nimekudisconnect na madhabahu ya kutokuona baraka mbele zako.
Yes. Oh yes. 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 Mm. Yes.
In the mighty name of Jesus, kuanzia sasa nakupa kifunguo ya authority. Nenda ukapae, nenda ukaonyeshe Roho wa Bwana anavyoishi na anavyofanya kazi. Kuanzia leo na kuitia baraka tele juu ya maisha yako. Utakuwa mtu wa baraka, utakuwa na nyota ya neema juu ya maisha yako. Utakuwa mtu mwenye baraka katika familia yenu, na marafiki watakutamani katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Taweka hapo chini. Katika jina la Yesu Mtakatifu wa takatifu, natangaza mema juu ya maisha yake, natangaza baraka juu ya maisha yake, natangaza neema juu ya maisha yake.
Yes. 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 Yes.
Madhabahu yoyote ya kumhold back haina uwezo, ninamdisconnect kwa hiyo madhabahu. Madhabahu yote ya kutaka kumtesa katika jina la Yesu haina uwezo. Out in the name of Jesus, na kudisconnect kwa hizo madhabahu na kuconnect na madhabahu ya Mungu yenye uwezo, nguvu na baraka. Kuanzia leo, inuliwa na ubarikiwe, nyota yako ing'ae na kutangazia mema mwaka wa 2024, baraka tele juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus.
Yes.
Thank you Lord. Thank you Jesus. Nilisikia kuna mtu anataka, mtoto anataka kuombewa. Ni mtoto ama ni?
Changamoto nitapita kwenye bonde na mauti, nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu
Misukosuko, lakini Bwana ni mwaminifu. Asante. Huyu ni mtoto wako wangapi? Wa kwanza. Huko nyuma.
Unaweza kufanya.
Amen. Tunashukuru Mungu leo kwa sababu ya huyu mama amekuwa mara ya kwanza alipata mtoto
Umechelewa.
anaitwa Happy.
Umewekea? Ah, aliweka before.
Happy. Happy nani? Happy Kai?
Nasema ya hii umetoa.
Sasa nawaletea mrembo anaitwa Happy Kail Ndungu. Nduru.
Piga na hii.
Eh?
Shika hii.
Nduru. Unajua Kiswahili si mdomo changu. Mpatie yeye aseme. Nuru. Nilikuwa nataka atamke mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi, ni jambo la kupendeza tena la kufurahisha wakati mama huyu amehangaika akiwa na mimba, akinena mambo mengi, anasema nataka kutapika, anasema anasikia uchungu, anakata mambo mengi kwa moyo wake kwa sababu ya mimba. Ukamtetea licha ya siku kupita, lakini Bwana ukampa mtoto mrembo anaitwa Happy. Natangaza furaha hii inaponenda kwa wazazi. Anapokuwa mtoto mkubwa, apende madhabahu na kanisa ya Bwana, apende huduma makanisani. Ninaomba uwepo wa Bwana ukawe juu yake popote anapoenda, hata shuleni, ashangaze walimu, ashangaze majirani, ashangaze wazazi. Awe mtoto mtiifu na mnyenyekevu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Natangaza chochote kinachowinda juu ya maisha yako, iwe ni nyota yako, iwe ni maisha yako, iwe ni masomo, iwe ni baraka yako mwanangu, wawindaji hawana njao. Na achilia neema na moto wa Roho Mtakatifu. Chochote kitakachokuwinda kipigwe na radi na kivunjike. Katika kile watakalonena kwako litaenda vice versa, litafanyika kwa wale walionena kwako mabaya. Pokea baraka kutoka madhabahuni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Mfalme, maana unatosha na unatenda. In Jesus mighty name. Amen. Sasa mimi nakupatia hapa. Unajua ulikuwa uje na mzee, wewe ukizaa unanipa mimi nampa mzee. Sasa wewe umebeba, umejifungua tena na kurudishia wewe. Malezi si yako. Mzee yuko wapi? Mbona hakuja? Umemwambia unaenda kuombea mtoto. Akasemaje? Akasema sawa. Hukumwambia? Hamkumwambia mzee aje? Nikiombea watoto huwa napeana kwa wazee, maana wazee ndio wenye kulea, watafute chakula, wapeleke shuleni na afunze mtoto Bible. Mama atakuwa kwa meko na kufua nguo na kuosha nyumba.
Sasa wewe ukishajifungua, unajua wewe ulipewa kama kikapu ukabeba ukaleta. Sasa ukileta unanipa mimi nimpe mwenye hiyo majukumu. Bwana asifiwe sana. Mwambie pastor amesema uende akupatie mzigo wako. Hata kama Jumapili ijayo akija tu uende rekeshe, mimi nitampa mzigo wake. Ale. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, mafuta haya iwe damu yako. Ninapompatiza mtoto huyu na mafuta kwa ajili ya wachawi na waganga na nguvu za giza na maroho ya waganga wanaokuja kunyoa watoto nywele na kuchanja watoto chale usiku wa manane, natangaza mafuta haya inapopita kwa kichwa chake, chochote kitakachosemwa kinyume ama kumkuza na uchawi, natangaza hiyo roho ipigwe katika jina la Yesu. Irisi haitaenda kwa mwili wake, irisi haitafalishwa kwa shingo lake, wala hataenda kwa madhabahu mengine kuswea, in the mighty name of Jesus Christ. Damu yako hii inapompaka imfunike kutoka kichwani mpaka chini ya unyayo wake, imulinde asiwe na magonjwa kila mara na kulazwa, awe mtoto mwenye afya na mwenye baraka, mwenye kufurahisha wazazi. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Sasa nataka tuakiri neno moja, maana mzange kwa hapa tungeakiri na yeye. Sasa wewe umebeba hichi, ama kama anaweza kuja Jumapili niache hii mafuta umlete kwanza, maana hapa tunaagana neno moja hatari sana. Kuna mmoja nilimwambia hivyo hakunisikia na akaenda akafanya vyake, akapoteza mtoto. Mimi ninapoanoint mtoto na mafuta tunaagree jambo moja, hautapeleka kwa uganga, hata akasimia we niletee hapa. Unasikia? Sasa wewe utakubali hiyo tufanye ama utangoja mzee? Maana mara nyingi nyinyi wenye mnashiriki na wazee wako nyumbani, ukifika nyumbani mtoto akiwa na fever, utasema twende atolewe mifupa. Oh. Na huyu mtoto pia hakuna kumchanja, hakuna kumfunga irisi. Ukimfunga irisi umeharibu. Sasa utangoja mzee ama tufanye? Ha? Tufanye. Haya. Unaweza, unaweza yale wanadamu wasioweza, unaweza ewe Baba, unaweza, unaweza yale mwanadamu wasiyoweza, unaweza. Na kupatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna vita, madhabahu ya uchawi wala uganga, maroho yasumbukayo usiku ya kushitua na kukosesha amani hayana uwezo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kuanzia leo huu mshindi katika ulimwenguni wa mapepo na ulimwenguni wa mwili, utembee katika kiroho kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Maombi unampaka tu. Sawa. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Unajua weka ya nini? Ndio nikienda nisiende kinyume na hiyo covenant. Kama unaweka ya uimbaji ujue usiende kinyume na covenant ya uimbaji. Kama ni ya uombezi usiende kinyume na covenant ya uombezi. Kama ni ya mahubiri usiende kinyume na covenant ya mahubiri. Bwana asifiwe sana. Hata Pasana alipokuja tulipomweka nilimwambia sasa hii ni ya ukuhani. Na alipoenda akaone katimia kabisa, katiwa mafuta mengine ya kuitwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. So imani ya kwamba umebarikiwa na umeinuliwa na Mungu wa amani akutende mema. Natangaza mwaka huu Mungu afanye wale wote waliokuita majina mabaya waone Mungu wako mahali alipo.